Kwingineko, zaidi ya wajane 2000 katika kaunti ya Nandi wamepata mafunzo yanayokusudia kuwasaidia kukabiliana na vikwazo mbalimbali. Kando na kupata hamasa, wajane hao pia wamepata fursa ya kuelezea changamoto nyingi wanazopitia baada ya kufiwa na waume wao, huku wakidokeza kuwa wamesahaulika katika jamii pamoja na kufurushwa kutoka nyumba zao. Mwanahabari wetu wa kaunti ya Nandi, Daniel Korir, ana maelezo zaidi.
Ilikuwa ni hafla iliyowaleta pamoja wajane kutoka sehemu mbalimbali kaunti ya Nandi. Shule ya upili ya kitaifa ya wasichana ya Chepterit ikiwa mwenyeji wa zaidi ya wajane 2000 ambao walifika hapa na kupata fursa kuelezea masaibu yao pamoja na kupewa mafunzo ya kukabiliana na changamoto mara kwa mara.
Sisi hivi wajane huwa hatutambuliki, hata kwa familia hatutambuliki. Bwana yako akiaga ni hivyo, watakuletea kumi kumi siku ya matanga, akishawekwa kwa mchanga vita inaanza. Kuna wale bado ni wasichana, mtu anafiliwa akiwa na miaka 35, 40, ataenda kibarua hadi lini ndio watoto wakuwe wakubwa?
Unapata wakati mzee anaaga, mali inafanya nini? Mali inaenda, ama anaambiwa we acha watoto, enda ujipange. Lakini mjue sheria inawashughulikia. Kwa hivyo msiogope kuongea. Wakati unapata shida yoyote, ofisi zetu ziko wazi kwa niaba yenu.
Wajane hata hivyo wamehimizwa kutia bidii kazini ili kuondoa unyanyapaa unaoletwa na umaskini.
Hakuna mtu atakuja kukufanyia kazi, wewe jifanyie kazi na Mungu atabariki kazi ya mikono yako, si ndio? Hakuna vile utalala na ufikirie watoto wako watalala kama wameshiba.
Tumesomeshwa, sivyo? Elimu ambayo tumepata leo, sisi kama wamama wajane tutakuwa ombaomba, tutakuwa ombaomba. Lazima muwe na ile elimu, elimu ya economic empowerment, ili muweze kujisimamia, sivyo? Hiyo ndio furaha yangu.
Viongozi waliofika hapa waliwasihi wajane kujiunga kwenye vikundi ili kunufaika katika mpango wa serikali zinazowawezesha kujipatia mapato.
Tumeshirikiana, tuko kwa vikundi, inakuwa ni nafasi moja kuweza kupata huduma, kupata mgao ama kupata support kutoka kwa serikali ama mtu yeyote yule.
Going into the future, these widows, these great women who are raising families, who have responsibilities that are double, that has been occasioned by the death of their husbands, get that Inua Jamii money because they deserve it for sure. Wanahitaji na ni yao kabisa.
Daniel Korir, Runinga ya Citizen, County ya Nandi.